Kwa majina naitwa Oria Tibim. I thank all my fans for supporting me, for subscribing on my channel. Kindly, if it is your first time, subscribe, share, comment and like. I think everyone has seen what has happened to Rigathi Gachagua right today, right now. And I just want really to condemn it. On a higher level, I want to condemn it. Sisi kama wananchi hatutarajii hizi vitu zenye zinafanyika. Hatutarajii. Hata mimi niko opposition leader. Hapa Jacaranda sisi tuna play game ya opposition leader, tuko opposition. Hakuna siku yenye ushaiona eti sasa tunaplotiana magoons. Eti wale juu wana reject government sasa tunaplotia magoons. My friend, your smart work will determine whether people will re-elect you ama people will not vote for you. By plotting goons for someone, haitasaidia. Haitasaidia. Hii nawaambia tu for free. Hii nawaambia tu for free. Gachagua hawezi plotiwa magoons kama maviongozi ma deep state wajui. Hii ni kitu wanajua na hii ni kitu ilipangwa kama watu wameketi chini. Na mimi nashangaa hizi pesa watu wanaribu. Kununua magoons, kusijui kufanya ni kununua mavijana wetu waende kwa mkutano zao. Si wafanye nao development, kazi zao zionekane. What is wrong with our leaders? Surely, which country are we? Which country are we? You impeached him. Gachagua, Rigathi Gachagua was impeached. What is wrong? Gachagua attending the ceremonies of church. What is wrong? Gachagua expressing himself. What is wrong? Gachagua oversighting this government. What is wrong? Gachagua talking with his people. What is wrong? Gachagua oversighting this government. What is wrong? Kwani hao watu wataki kweli? Hao watu wataki ukweli? Kama wale wenye walikuwa opposition lead, opposition, mshawatoa wote wako kwa government, mnataka wakina nani wakuwe kwa opposition? Lazima Gachagua aendelee ku oversight na ku reject government. Na sisi tuko nyuma yake. Nataka kuambia mavijana. Nataka kuambia mavijana. Najua mujalipwa more than even 10,000. Hata na nimeenda sana. Najua mujalipwa even more than 1,000. It is 500, 500. Is that what brings you Nairobi? Hiyo ndio kitu ilikuleta Nairobi? Mi siulizi kwa baya, lakini nauliza. Hiyo ndio kitu ilikuleta Nairobi? Ni nini? When will you build yourself? Ni siku gani utajijenga kama kijana, kama youth? Ni siku gani utafocus? Ni siku gani utaangalia mbele? Siku gani utakuwa na dream kubwa kubwa? Siku gani? So mimi nataka kuambia mavijana, mavijana tu focus. Mavijana mutafute kazi, mufanye kazi. Muache kuwataka watu kama wakina Rigathi Gachagua, wale ni watu millionaires. Nao wenye wanawatuma ni billionaires. Unasikia? So mimi sioni the impact of you attacking someone like Rigathi Gachagua. Instead, take some ideas from Rigathi Gachagua. Instead, take some ideas from Rigathi Gachagua. Me, I'm wondering, why are these leaders plotting goons for Rigathi Gachagua? What are they afraid of? Ni nini wanaogopa? Ni nini? Rigathi Gachagua yeye anatetea wananchi. Anaongelea kitu inahusu mwananchi. The only thing that can defend Rigathi Gachagua from talking ni mkimuua. Lakini akiwa uhai bado ataongea. Ataongea juu serikali si mzuri. Hata sasa mumlete magoons, mavijana wanunuliwe, eti wapige Rigathi Gachagua. Those are greedish, nonsensical, radical, comical, ideological. Lazima maviongozi watumie akili yao, lazima maviongozi wafanye kazi. Sio kazi ya kununua magoons. Sasa mavijana, watoto ya mtoto ya mtu, wewe eti wewe unaitwa goon. Goon nani? Goon nani? Leo tunaenda kupiga Gachagua. Ng'ombe nini? Lazima mfocus bana. Mavijana lazima mfocus. Hii ujinga haitawahi toka kwa akili yenu. Ama viongozi wenye wanaletea hizi pesa ndio mnafaa kuruka nayo tirelessly, ruthlessly. Kwa nini wawaleta pesa? Kwa nini wasitumie watoto yao? Wako na watoto. Sasa wako kwa bedroom.
Wako kwa TikTok wanaangalia, ona mavijana venye ni wajinga. Wanawaita chokra. Wewe unapigana na mtu mwenye amekushinda. Mavijana, it's high time to focus. Tutoke kwa hii ujinga na tufocus. Tutoke kwa hii ujinga. Ruto, you must run well your government. You must put your government in order. You must work. You must do the things that you promise people. You did not promise people to use goons so that they can attack those people who are rejecting your government, so that they can attack those people who are opposing your government. We cannot allow. We cannot. You must empower youths, not using them, not misusing them. You must empower. Eti sai Ruto akienda kuongea mahali, eti anaongea na pesa. Anaongea na pesa. Fanya kazi. Wakati umefanya kazi, serikali ni kitu kubwa. Just create job opportunity for young youth. These crimes will not be there. Eh? Ukiamua leo unaenda Nyandarua, unafungulia mavijana huko, makao wash. Eh? Unawafungulia, wanashikana shikana hapo. A day mtu akipata 300 hawezi fikiria mambo ya crime, ako busy. Mtu akitoka hapo 5 ako kwa nyumba, ataoga, achoke, alale. Atafanya crime saa ngapi? Mucreate makampuni. Mucreate makampuni kwa estate hii, kwa hizi slums. Eh? Yenye inaweka kama vijana busy. Fix these young people where they can get something to eat. What is wrong with this government? Who is running this government? Mimi ni kijana mdogo, yes, but mimi hata nikiwa leader siwezi fanya vitu za ujinga hivi. Eti mtu akinioppose na muundia ma plans za magoons. No. Instead, learn how you can work. Learn how you can strategize yourself. Plan your thing, put your things in order. Arrange yourself. Plan, have a plan with your government, have a plan with your moves. To everything you do, you must have a plan. Mimi, what is wrong? What is wrong with our country? What is wrong? Leaders are not doing anything. Leaders are not working, multiplying. These people are rejected even in heaven. These people. These people. Now, acha niwaambie, you might be used now, but you will be judged alone. You will be judged alone. Sasa hiyo hautaona mtu yote. Mimi siwezi tumika kujinga na kumbafu hivyo, siwezi. Kitaka kunitumia niende ni attack Rigathi Gachagua nipe 500,000. Najua nikitoka hapo najengea babangu nyumba, najua nikitoka hapo nitafanya vitu kubwa kubwa, nanunua mang'ombe na eka, maziwa inauzwa. Yes. Nipe 500,000 niende nivuruge. Ati 500, eti 1000, 10,000. Never. You cannot find me. I went to school. My father did not sacrifice his money. My father's money did not go in vain. Alinisomesha. Siwezi enda vitu za ujinga, na mimi pia ni kijana na pia mimi naumia. But siwezi enda in those things, baltadas things. Siwezi. Siwezi. Leader is a leader. A leader is a leader. Whether in power or not. Gachagua is a leader. Must be respected, surely. For Christ's sake, he must. Gachagua amekosea nani? I'm not coming from Lima. I'm a Kenyan. I'm coming from Siaya County, but Gachagua amekosea nani? Gachagua amekosea nani? By oversighting this government. Okay, how many people are oversighting this government? Even those people who are at abroad. So mkianza kutuma magoons, mtatuma hadi huko abroad. Wapande ndege waende vuruga. Nonsense. Instead, strategize yourself, uone ni wapi nakosea as the government. Ni wapi nakosea kuliko magoons. Magoons won't help. Na wewe unatumika kwa kukua kwa goon, utapigwa risasi ukufe kama ng'ombe. Mwache ujinga bwana. Mwache ujinga. Lazima mavijana mjue ni nini mnataka na maisha yenu. Mamaka na kuangalia kwa TV mumekufa kwa vitu za ujinga, kwa vitu za kumbafu. Mwache ujinga na lazima mjue ni nini mnataka na maisha yenu. Gachagua, you will continue oversighting this government, uko nyuma yako. Mami niliambia Gachagua, wewe pia anza kutembea na mavijana. Yes, kama ni magoons sasa, magoons wapatane wamenyane. Hiyo ujinga tuta tolerate. Tumevumilia sana. Tumevumilia for so long.
Juzi ilikuwa Peter Salasya. Sahi ni Gachagua is now twice. No, we will not allow. This thing must come to an end. And we are the people who will end it. With force, we will end it. These are nonsense. Ideological things we cannot allow in our country. You are messing this country. You are really messing with this country. Hatutakubali. Rigathi Gachagua, continue, sisi tuko nyuma yako. Wapende lazima wafanye yale waliahidi wananchi. Wananchi si walevi, wananchi si wajinga. Watatumia mavijana za watu, lakini at the end watakufa hao pia na watakuwa judged very badly. Ulipewa uongozi, ulifanya nayo nini? Ulicorrupt tu. Kuna kazi ulifanya, corrupt, corruption. Next time nitakuja hapa nikichemuka, nita count wale watu wako corrupt wote. Hata hao wanajifanyanga ati wajawahi corrupt na wanaingia kwa serikali chini ya maji, unawajua. Nitakuja. Hii you must change, you must change by force. You must change. No bargaining, no doubting. You must change, you will change. Rigathi Gachagua, continue. Thank you very much.